Karibu tena sehemu ya 4 katika simulizi yetu, ambapo sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo wanafunzi wenzie na Apro walikuwa wakimwagia maji ya baridi, na walikuwa wakimwagia maji hayo ya baridi wakati wa baridi, maana pale mambo yao yalikuwa kama ya jeshini. Endelea nami katika sehemu hii ya 4. Kila mtu alitaka kumuonja hata kwa teke au ngumi. Japo Apro naye alikuwa anarusha ngumi huku akiwa hajui anampiga nani, maana wanafunzi ni wengi sana. Hakika alipatikana, alipigwa kweli kweli hadi anakuja kuachwa yupo hoi sana. Mwili wote ulikuwa unawaka moto. Nimekuja kujifunza au kupigwa? Maana mbona sielewi? Aliwaza Apro huku yupo chini pale anaugulia maumivu tu. Hata kunyanyuka alikuwa anashindwa. Sasa naona umekaribishwa kwenye mafunzo bwana. Hivyo kila kitu kitakuwa sawa, usijali. Mbebeni huyu na mkamweke ndani apatiwe tiba kidogo, aliongea masta mkuu wa sehemu ile. Hapo walikuja wanafunzi wawili na kumbeba hadi ndani, ambapo alilazwa kitandani huku anaugulia maumivu tu. Subiri hapa, dokta wa kambi anakuja, wala usijali, aliongea mwanafunzi mmoja ambaye alionekana kuwa na huruma kidogo. Huku yeye na wenzake wakitoka, ambapo kweli haikupita hata muda, aliingia binti mrembo sana mwenye asili ya Korea. Pole sana, hapo ndo kambini. Ulitakiwa utulie kimya wakati unakaribishwa. Sasa wewe ulijitia kimbelembele, ndo maana wamekupiga hivi, aliongea binti yule kwa Kiswahili safi. Kwa hiyo wewe ndo dokta au? Aliuliza kwa mshangao Apro huku akiwa kajikaza kweli kuongea. Ndiyo, na usishangae kuona naongea Kiswahili, maana mimi naongea kila lugha ya taifa lolote duniani. Nilijifunza. Naitwa Naweri, ndo nitakutibu, aliongea binti mrembo ambaye alijitambulisha kwa jina la Naweri. Asante kwa kufahamu, alijibu kwa kifupi tu Apro na kutulia ili binti aanze kumtibia. Na sasa ni baada ya mwezi mmoja kupita kwa Waziri Kiasi, ambapo sasa kampeni ilikuwa safi kabisa, huku akiwa anamzidi mambo mengi mpinzani wake. Nadhani sasa mimi nakwenda kuwa rais. Hakika ndoto yangu inakwenda kutimia, aliongea Waziri Kiasi kwa furaha sana akiwa na familia yake. Ni kweli hata mimi naona mume wangu, maana Jaji Kaunde naona kapoteza mwelekeo na zimebaki siku mbili tu za mwisho kwenye kampeni, kuwa tu makini sana, aliongea mama Nafesi naye kwa furaha. Ni kweli mke wangu, ila sasa nikipata tu kuwa rais, Nafesi anahitajika nikamwezeshe kwenye nchi ya jirani ambapo wamenipa sapoti sana katika harakati zangu, na yeye akaishi maisha bora kabisa, aliongea Waziri Kiasi huku akiwa na furaha sana. Baba, ila mimi nilitaka kuolewa na Apro walau nimlipe kwa wema wake alionifanyia, japo sitafika hata robo ya wema wake, na mimi nimetokewa kuvutiwa naye kidogo, aliongea Nafesi kwa upole na heshima, maana huwa anamwogopa baba yake, na mara nyingi Nafesi amekuwa huwa apendi kupigwa. Nilijua tu huyu mpumbavu lazima atakuwa anaanza kukuvutia, ndio maana nilimtoa haraka sana, maana sitaki mwanangu kama wewe ulivyo mrembo na wa thamani kwangu ukaolewa na kapuku kama yule. Sipendi. Na kingine, mimi nakuozesha kwa mtu ambaye ulimpenda tangu zamani kipindi mnasoma. Achana na huyu kapuku, anataka kukuharibia maisha tu, aliongea Waziri Kiasi na kumshawishi binti yake. Kwa hiyo unataka kuniambia baba Koroni tayari kasharudi kutoka Ulaya na bado ananipenda kweli? Aliuliza Nafesi kwa upole huku kama anaona aibu. Ndiyo mwanangu, karudi na nisamehe, nilikuozesha kwa nguvu kwa mtoto wa Jaji Kaunde ili tu nitimize malengo yangu, na kweli yanakwenda kukamilika sasa. Ila kama bahati kwako mumeo alikufa siku ya ndoa yenu, hivyo nimeona nisikutese sasa nikurudishe kwa mtu umpendaye, aliongea Waziri Kiasi ambaye alikuwa ni mtu wa faida sana, hafanyi mambo ya hasara yeye. Baba ataweza kunikubali kweli wakati picha na video zilisambaa kwamba mimi naolewa na hata yeye aliziona? Atanikubali kweli? Aliuliza Nafesi ambaye sasa moyo wake ulianza kurudi nyuma na kuanza kumsahau Apro kwenye ufahamu wake, maana kijana Koroni walipendana sana tangu shuleni. Kila kitu kimekaa sawa hapa. Nasubiri uchaguzi uishe ili nikufungushe ndoa, ila yeye Koroni atakuja kesho kutwa hapa kukusalimia, aliongea Waziri Kiasi. Sawa baba, alijibu Nafesi huku moyoni mwake akisikia raha sana na kujisemea, nisamee Apro, maana kipenzi cha moyo wangu nimempata, hivyo siwezi kuwa na wewe tena, maana nilitamani sana niolewe naye na nikaishi naye Kenya, tena Ikulu kabisa, Aliongea na moyo wake Nafesi huku akifurahi kweli. Alinyanyuka na kwenda chumbani kwake. Naona sasa umemfurahisha Nafesi, maana sio kwa furaha ile aliyokuwa nayo. Aliongea mama Nafesi huku naye akitabasamu. Haya sasa ndio maisha tunayotakiwa kuishi bwana, maana kila kitu kinakuja kwa muda mwafaka. Alijibu Waziri Kiasi naye akiwa na furaha, mzee wa faida huyo. Kwa Jaji Kaunde alichanganyikiwa sana huku akiwa na hasira. Nakosa kuwa rais wakati nimetumia pesa nyingi sana, gharama zitarudi vipi sasa? Hapa tutapambana kimya kimya tu na Waziri Kiasi. Aliongea Jaji Kaunde kwa hasira sana. Baba, punguza hasira na maneno yako haya, hebu yaache, maana unazidi kumpa pointi mpinzani wako. Akisikia umekata tamaa, bado siku mbili za mwisho tumia mbinu yoyote tu ili kukamatia kiti cha urais. Aliongea Tasi kwa kumshauri baba yake. Sawa, nimekuelewa mwanangu. Sasa muda umefika wa kuua wale vinyago, maana sioni faida yao sasa. Wakati nilikuwa namtarajia kaondoka nchi hii ni kuua wote. Aliongea Jaji Kaunde kwa kumaanisha kweli alitaka mama Apro na binti yake waweze kuuawa. Usijali baba, hiyo kazi niachie mimi tu. Mbona mambo madogo sana? Na kingine, hata hivyo tumewalea sana. Aliongea kijana Tasi. Hapana, mimi mwenyewe ni muda mrefu sana sijaua mtu. Hebu twende walipo. Nipatie bastola ambayo imefungwa kiwambo cha kuzuia sauti. Aliongea Jaji Kaunde na kusimama huku akikabidhiwa bastola ile na kuanza safari hadi kwenye chumba ambacho alifungiwa mama Apro na dada yake Apro ambaye ni Tausi. Sasa muda wenu wa kuishi umeisha, mmekula sana chakula changu huku hamtaki kusema wapi alipo ndugu yenu. Sasa sitakuwa na huruma na ninyi tena. Aliongea Jaji Kaunde bila kukwepesha, aliwatandika risasi za kichwa kila mmoja na kupoteza maisha pale pale. Nadhani mizoga hii baadaye usiku mtaitoa na kwenda kutupa baharini. Aliongea Jaji Kaunde na kuondoka huku akiwa hana stori na mtu na ni nyamera kweli kweli. Hakuna shida bosi, tutasafisha na hapa na kila kitu kitakuwa safi kabisa. Aliongea Kayusi kwa heshima kubwa sana. Aisee, ile baba ni nyamera wa hatari. Hakikisheni mnakuwa makini naye sana, usifanye makosa ya kizembe. Hakika hata kutazama usoni. Aliongea Tasi na kuwashauri vijana wake. Waziri Kiasi akiwa na familia yake aliweza kupata simu kutoka kwa vijana wake ambao aliwapandikiza kwa Jaji Kaunde kwa siri sana. Naam, niambie kijana, kuna mpya gani huko? Aliongea Waziri Kiasi huku familia nzima ikiwa kimya kusikiliza. Bosi, naona ule mtego tuliokuwa tunausubiri siku zote kwa hamu sana. Basi umefanikiwa. Jaji Kaunde tayari kaua huku mama Apro na dada Apro. Hatunao tena. Ila nimekutumia video na uitazame na kuwapa waandishi wakubwa ili kumnyong'onyeza kabisa na kumpoteza kisiasa, ili upite bila hata kupingwa. Aliongea Kunuti kwa heshima sana huku akimpatia ushauri. Du, ni kweli usemacho, na nitakifanyia kazi sasa hivi. Nikutake tu kuwa makini sana, maana Jaji Kaunde naye sio mzembe kama unavyodhani. Hakikisha ukamatwi, na sheria yetu nadhani unaitambua. Ukikamatwa hakuna kutoboa siri. Aliongea Waziri Kiasi. Nimekuelewa mkuu, na nitakuwa makini sana, nikutakia bahati njema. Alijibu Kanuti na kukata simu, huku Waziri Kiasi akishangilia kwa furaha. Yes, nimepita sasa kwa 100% bila kuwa na hofu tena. Nilijua tu ataingia kwenye mtego wangu. Sasa maisha ni bomba kwangu. Aliongea Waziri Kiasi kwa furaha sana, huku familia yake ikimtazama tu kwa mshangao, ambapo alibonyeza simu yake na kupiga. Iliita kidogo na kupokelewa. Halo, Waziri Kiasi anaongea hapa. Aliongea Waziri Kiasi kwa kujiamini sana. Ndiyo mkuu, nakusikiliza. Alijibu upande wa pili. Nadhani video niliyokutumia umeiona. Naomba sasa hivi iruke hewani na Tanzania nzima na dunia nzima itambue hili Kusaga. Aliongea Waziri Kiasi huku anatabasamu moja kwa moja. Nadhani hilo limeisha mkuu, ndani ya dakika 2 tu nitaiweka kila kitu hadharani. Mzigo wangu utakuwa tayari umeuweka kwenye akaunti, ndio? Aliongea Kusaga huku akiwa hana wasiwasi, maana ni mtu mkubwa sana kwenye media na alikuwa anaaminika sana kutoa habari za uhakika. Kila kitu tayari, yani hapa nimewasha TV na subiri tu. Aliongea Waziri Kiasi. Sawa, nikutakie bahati njema, maana hapa ndo inaanza kupanda hewani, vijana tayari wameiweka vizuri. Aliongea Kusaga na kukata simu huku Waziri Kiasi macho kwenye TV tu. Mume wangu, kwani kuna nini? Mbona hata sikuelewi? Aliongea mama Nafesi kwa upole akiuliza. Utaona mwenyewe kwenye TV, sitaki kuwa mwongeaji sana mimi. Alijibu Waziri Kiasi huku anatazama TV Ni kweli taarifa zikaanza kuonyeshwa na mwanahabari kuelezea. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mgombea wa kiti cha urais Jaji Kaunde ameonekana kwenye video ya siri sana. Alikuwa akiua watu wawili na wote ni wa kike. Inaonekana ni mama na mtoto. Unaweza kuitazama sasa mpenzi mtazamaji. Aliongea mwanahabari ambaye ndo alikuwa anatoa ripoti hiyo. Hapo kila mmoja alijionia hiyo video. Kwa Jaji Kaunde akiwa hana hili wala lile, mara alikuja mwanae mbio sana. Baba, twende ukajionee mwenyewe msala uliopewa huko kwenye vyombo vya habari. Aliongea Tasi na kuongoza hadi sebuleni, ambapo Jaji Kaunde naye aliweza kushuhudia video ile, huku maneno yote aliyoongea nayo yalisikika vizuri tu. Pumbavu. Nani kanirekodi na kuvujisha? Pia hapa kuna msaliti katika kikosi changu mwenyewe. Kwa hiyo nimejikaanga kwa mafuta yangu mwenyewe, si ndio? Aliongea Jaji Kaunde kama kachanganyikiwa hivi. Cha kufanya baba, hapa wewe kimbia kwanza, huku sisi tukichunguza ni nani msaliti kati yetu, maana polisi muda sio mrefu watafika hapa kukukamata. Aliongea Tasi kwa kumshauri baba yake. Ni kweli hapa mwanangu mambo yamekuwa magumu sana. Sasa nikimbilie wapi mimi kwenye maficho sijui. Aliongea Jaji Kaunde huku anazunguka tu pale pale sebuleni. Hapa utoke kwanza nje ya mji huu kwanza, ndo tutajua wapi pa kwenda. Aliongea Tasi huku akimshika mkono baba yake na kutaka kutoka. Ambapo ile wanafungua mlango tu, walikutana uso kwa uso na polisi ambao walinyoosha mitutu yao. Hapo hapo Mheshimiwa Jaji Kaunde upo chini ya ulinzi na unahitajika kituoni sasa hivi. Ongozana na sisi kwa hiari yako na kabla hatujatumia nguvu. Aliongea kamanda wa polisi ambaye alikuwa hacheki wala nini. Naomba waranti ya kuja kunishika. Na kingine, siwezi kuondoka hapa bila mwanasheria wangu. Aliongea kwa kujiamini kidogo Jaji Kaunde. Waranti hii hapa. Ila kuhusu mwanasheria wako atakukuta kituoni. Na kama hutaki kwenda ukiwa mzima, tutakupeleka huku una pingu mkononi. Aliongea kamanda kwa kumtisha kidogo Jaji Kaunde, ambapo alikuwa anajua vizuri polisi kwa kipigo hodari sana. Hapo hakuwa na budi kukubali mwenyewe. Aliongoza njia hadi kwenye gari. Alipanda na safari ikaanza ya kuelekea kituoni. Huku nyuma alimwacha Tasi, aliita vijana wake wote ili kuanza kukagua mmoja baada ya mwingine. Kwa Waziri Kiasi nyumbani sasa. Do, maskini jamani. Namuonea huruma sana Apro, jinsi atakapoishi akiwa mkiwa. Aliongea na Fesi kwa upole sana. Yaani, na huko sijui ana hali gani baada ya kupata taarifa kama hizi. Ila watu wana roho mbaya sana. Yaani haya yote ni kisa madaraka tu. Aliongea mama Nafesi naye. Kule hawezi kusikiliza radio wala kutazama TV. Hivyo hawezi kusikia wala kuona, maana nimemwambia kabisa mtu yule afanye mazoezi tu ili kuja kuwa bora kwenye taifa lake na kunilinda mimi pia. Aliongea Waziri Kiasi kwa kujiamini sana. Kwa hiyo umempeleka sehemu gani sasa? Na jeshi gani kama hakuna radio wala TV? Aliuliza mama Nafesi kwa mshangao sana. Sijamaanisha hakuna kabisa, ila yeye kwa sasa hawezi kupewa chochote mpaka amalize mafunzo yake yote kwanza. Alijibu Waziri Kiasi. Sawa, sasa siku akirudi ndo atajua, ila tambua atakuchukia na wewe maana umeshindwa kumpatia taarifa akiwa kule. Aliongea tena mama Nafesi. Hana uwezo huo bana, zaidi ya kunishukuru sana tu, maana bila mimi naona angekuwa ameshakufa mpaka sasa. Aliongea kwa kujigamba Waziri Kiasi. Naona baba bado hujamjua Apro wewe. Ni kijana mwenye ujasiri wa pekee, yani haogopi mtu yoyote. Kukuzingua ni sasa hivi. Hivyo usije ukadhani atakuja kukunyenyekea hapa, hilo sahau kabisa. Aliongea Nafesi kwa kuchangia mada. Nitajua mimi namna ya kuishi naye, msiwaze. Aliongea Waziri Kiasi. Tukirudi kituo cha polisi ambapo Jaji Kaunde alifikishwa. Nadhani mashtaka yako unayajua, hivyo tunaomba uthibitishe mwenyewe. Aliongea kamanda wa polisi. Hamjanikamata na ushahidi zaidi ya kunihisi ni mimi tu ndiye niliyefanya mauaji. Mpaka sasa mmenichafua sana. Aliongea Jaji Kaunde huku kaweka sura ya mbuzi kweli kweli. Nadhani sisi hatuwezi kuja kukukamata pasipo taarifa. Tulipewa taarifa na raia mwema na ndio maana tulikuja kukukamata. Aliongea kamanda. Ushahidi bado hamna, ila mnanikamata kweli haki? Maana sheria nadhani mnajua nilivyo hodari kuzitambua. Sasa naomba niondoke maana ushahidi hamna na mimi sihusiki kwenye mauaji hayo. Kwaherini. Sasa nipo huru, naweza kuondoka tu. Aliongea Jaji Kaunde kwa kujiamini sana, huku alikuwa akinyanyuka kwenye kiti alichokalia kwa sababu ya kuhojiwa. Alimsogelea kamanda huku akimnong'oneza sikioni. Kazi ya wanaume usipeleke wavulana bana kamanda.
Aliongea Jaji Kaunde huku akiondoka zake mdogo mdogo, maana polisi hawana ushahidi wa kumshikilia moja kwa moja. Kamanda, kweli tunamwacha anaondoka kwa dharau namna ile jamani? Aliuliza polisi mmoja kwa upole sana. Ndio, mwache aende, maana hatuna ushahidi. Tukiendelea kumshikilia tunaweza kupata matatizo bure, na kumbuka tuna familia zetu zinatutegemea. Alijibu kamanda kwa sauti yenye upole na kusikitika. Lakini mbona video ilionekana kamanda, au sio mwenyewe alionekana? Aliuliza tena polisi yule. Mpaka sasa video hiyo imefutika kila sehemu ilipokuwa na hatujui imefutika vipi. Sasa mahakamani utaenda na ushahidi gani? Hebu kwanza niache kuniuliza tu maswali ambayo hayana kichwa wala mguu. Aliongea kamanda na kuondoka zake. Kwa Apro sasa, ambaye alianza kufundishwa huku akijipambania mwenyewe, maana wanafunzi wengi walimtenga sana na hawakutaka kuwa na mazoea naye kabisa. Hakika alijikuta anakuwa mnyonge, maana kila mmoja alimkataa. Hakuna ambaye alikuwa anataka kupiga naye story. Akiwa hana hili wala lile, alikuja yule binti ambaye ndio dokta wa kambini na kukaa naye kando yake. Vipi, mbona umekaa kinyonge, unaumwa au? Aliuliza Naweri. Hapana, ila naona watu wote wananitenga, hata sijui kwa sababu gani, bado sielewi, alijibu Apro huku katulia tu. Kwa sababu kila kitu wewe tu master anakutanguliza, ndio maana wengi wanakuchukia, ila usijali, mimi nitakuwa nakupa kampani ya kupiga story kidogo kama hivi nikipata nafasi, aliongea Naweri na huku akitabasamu. Da, nitakuwa nashukuru sana, maana ni tabu tupu, aliongea Apro. Hivi umezipata taarifa za nchini kwenu Tanzania? Aliuliza Naweri. Hapana, kwani kuna habari gani? Alijibu Apro na kuuliza yeye. Ngoja nikuonyeshe kwenye gazeti moja lina picha ya kuonyesha watu ambao wameuliwa, ila video ya ushahidi imefutika ghafla na haijulikani ilipo. Aliongea Naweri huku akimwonyesha, ambapo Apro alistuka kidogo baada ya kuona mama na dada yake kwenye picha ile. Kwa hiyo hawa ndo wamekufa au? Aliuliza tena Apro, maana aliona kama hajasikia vizuri. Ndiyo, ndo hawa wawili, nasikia wameuawa na Jaji Kaunde. Aliongea Naweri bila kujua mwenzake anaumia sana. Lazima nirudi Tanzania nikawazike mama na dada yangu, kisha nimstaki Jaji Kaunde tuanze kupambana mimi na yeye. Aliongea kwa hasira sana Apro huku mishipa yake ikiwa imemtoka. Kwa hiyo kwamba wewe ndo Apro ambaye ulimsaidia mtoto wa waziri kiasi, hakika una moyo mzuri sana, aliongea Naweri. Ila punguza hasira sasa, maana ukikurupuka nao utakwenda kufa, na kingine utanifanya mimi nifukuzwe hapa, maana mwanafunzi wa hapa hatakiwi kusikiliza radio wala kuangalia TV na huwa hawashiki simu. Sasa huoni mimi nitaingia matatizoni? Naomba utulie umalize mafunzo yako, kisha utakwenda kulipiza kisasi ukiwa tayari unajua kila kitu. Aliongea Naweri kwa sauti ya kumbembeleza na kumtuliza hasira. Nitawezaje sasa mimi kukaa kimya ili hali mama na dada yangu wameuawa na mtu namjua? Naumia mimi, aliongea huku analia Apro. Nisamehe, mimi ndo nimesababisha haya yote kwa kiherehere changu, kwa kuonyesha picha hizi za kwenye gazeti, maana nimekusababishia maumivu makubwa sana, ila jikaze. Wewe sasa ndo umeshikilia mwongozo wa maisha yangu. Ukiondoka na kutoroka naweza nikafa mimi au kufukuzwa kazi. Tafadhali naomba usichukue maamuzi magumu kiasi hicho, aliongea Naweri huku kamshika Apro mikono. Usijali, kuwa na amani tu, sitaenda kokote, ila nitafanya mazoezi kwa juhudi ili nifanikiwe haraka, aliongea Apro ambaye alimtuliza Naweri. Asante sana jamani, aliongea kwa furaha sana Naweri huku akijikuta kumkumbatia Apro ambaye alishangaa sana kukumbatiwa na Naweri, ambapo walistuliwa na makofi nyuma yao. Safi sana. Ndio maana nashangaa Naweri, mbona unapenda kumhudumia vizuri sana Apro? Kumbe mna mambo yenu ya siri siri huku eh? Aliongea masta mkuu na kufanya wastuke sana. Hapana masta, ni bahati mbaya tu kanikumbatia, ila mimi na yeye hatufanyi kitu, aliongea kwa kuweseka Apro huku anatetemeka sana. Utaniambia nini ili nikuelewe wakati nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe? Sasa nitakupa uchague kitu kimoja, nikufukuze urudi kwenu au nikupatie adhabu mwezi mzima huu, aliongea masta mkuu huku yupo kauzu kweli. Nipatie adhabu yoyote tu, nipo tayari kuifanya, ila usinifukuze maana napenda kujifunza ili kutimiza malengo yangu, aliongea Apro kwa upole sana. Sasa kuanzia kesho asubuhi saa 11 unatakiwa kuamka na kupandisha mlima ule wa mazoezi na mizigo wa maana. Uuvushe ng'ambo, nadhani unaotambua na sio hadi niseme. Na kurudi unatakiwa urudi na maji, hakikisha hukosei hata kidogo, maana biashara yangu ile naifanya asubuhi sana na maji hapa yanatakiwa asubuhi kufanyiwa kazi, aliongea masta mkuu na kuondoka zake.
Unaitikia adhabu hiyo unafikiri rahisi sana, si ndio? Aliongea Naweri kwa kumuuliza. Ndio. Sasa kubeba kimfuko cha kilo 50 tu nitashindwa? Na maji debe mbili kurudi nazo nitashindwaje bana? Aliongea Apro huku akijiamini. Wewe naona bado hujui, ila tu nikwambie, utakuwa unapanda na kilo 100 za simenti na kurudi debe 4 za maji, ambapo ndo kila siku itakuwa adhabu yako, jiandae. Aliongea Naweri. Vitu vidogo sana hivyo kwangu bana, utaona sasa. Aliongea Apro. Tukirudi kwa Jaji Kaunde akiwa nyumbani kwake. Ehe, nipatie maelezo kamili. Mmempata mtu ambaye kavujisha siri tena kwa kunirekodi? Aliuliza Jaji Kaunde huku yupo kauzu kweli. Hapana, kakimbia baba. Halafu ni kijana yule ambaye ulikuwa unamkubali sana kwenye mishe zako. Kumbe alikuwa anakuchora tu. Aliongea Tasi huku akiwa katulia. Du, kumbe ndio yule mpumbavu. Sasa hakikisha mnakwenda kwenye familia yake na kuisambaratisha yote. Hakuna kuacha kitu chochote, hata nyumba ikibidi zichomeni moto. Aliongea Jaji Kaunde bila hata kuwa na huruma. Nimekuelewa baba, nadhani imeisha hiyo. Alijibu Tasi. Ndio mfanye kwa makini, sitaki uzembe na vijana wasaliti mimi. Aliongea Jaji Kaunde. Nadhani haitajirudia tena, ila mbona polisi umetoka haraka sana wakati ushahidi ulikuwepo? Aliuliza Tasi, maana yeye aliamini baba yake kurudi sio leo tena. Mimi ni mtu mkubwa na nina watu kwenye serikali na nina haka mkubwa wa kompyuta, hivyo kafanya yake. Tayari kafuta video hili hadi kwenye kituo cha polisi. Yule ambaye alirekodi naye imefutika kwenye simu yake, hivyo hakuna ushahidi tena. Hakuna ushahidi wa kunikamata, nipo huru. Aliongea Jaji Kaunde huku anacheka tu. Du, kweli wewe ni hatari sana baba, naamini mambo yatakwenda kama tunavyopanga. Aliongea Tasi huku naye akifurahi. Usijali, punguza pressure ukiwa na baba kama mimi. Aliongea Jaji Kaunde. Kwa Kaga na Sanu wakiwa wawili tu. Hapa tupo kwa mtu hatari sana. Inahitajika umakini sana, tukileta utani tu na sisi tunakufa hapa hapa. Aliongea Sanu huku akiwa na hofu sana. Yaani mimi najutia kabisa nilichokifanya, maana Apro alikuwa ananisaidia sana kwenye shida na raha. Leo sijui wapi alipo. Mama na dada yake wamekufa mbele yangu, naona hakika nimemkosea sana. Nimeamini tamaa ya pesa mbaya sana. Aliongea Kwaga na kujutia sana. Ndio imeshatokea sasa, huwezi kurudisha siku nyuma. Sasa hivi inatakiwa tufanye kazi tu hapa kwa umakini. Tukifanikiwa kupata pesa tunazozihitaji, basi hapo hapo tunaacha kazi na kuondoka mitaa hii kabisa. Aliongea sana huku akigongeana tano na Kwaga, ambapo ndo aliamua hivyo. Tukirudi kwa Waziri Kiasi sasa akiwa nyumbani kwake. Sasa wewe imekwaje mpaka umefuta video ile ya ushahidi mpaka mtu anaachiwa huru bana? Aliongea kwa kufoka sana Waziri Kiasi. Mheshimiwa, mimi sijaifuta, ile imefutika yenyewe. Tena imefutika kimeujiza, hata mimi sielewi kwa sababu hata kituoni kwenyewe imefutika, kwenye vyombo vya habari nako imefutika, yani imefutika kote na hakuna mtu ambaye anajua imefutika vipi. Aliongea kijana kwa kumuelewesha. Du, inaonekana jamaa huyu sio mtu wa mchezo mchezo, tuwe naye makini sana. Akitugundua ndo sisi, ataanza kutafuta madhaifu yetu. Aliongea Waziri Kiasi. Ni kweli kabisa. Ndio maana nashukuru kwa kuihamisha familia yangu, maana nilikuwa na mashaka sana. Wanaweza kufanya kitu kibaya sana. Aliongea kijana huyo huku akiwa na matumaini sasa. Usijali, na ni lazima atakwenda nyumbani kwako kuiteka familia yako. Ndio maana nilihamisha, sasa wewe ndio unatakiwa kuwa makini sana. Aliongea Waziri Kiasi. Nimekuelewa mheshimiwa, nitakuwa makini. Alijibu kijana. Naam, ni asubuhi sasa ambapo Apro kama kawaida alibebeshwa mifuko ya simenti miwili na kuambiwa apandishe nao kwenye mlima na kuvusha ng'ambo. Huko atawakuta wateja. Huku akiwa peku na mlima ulikuwa na mawe, yalikuwa yanamchomachoma sana kwenye unyayo. Nadhani ukifikisha huko utapatiwa na maji ya kurudi nayo. Safari njema. Aliongea master akidhani anamkomoa Apro bila kujua mwenzake ni mtoto wa ajabu na ana kitu gani cha ziada. Wakiwa wanatazama wanafunzi wote huku wakishangaa, maana waliona Apro anapanda mlima huku kabeba mifuko miwili ya simenti, ila kama hana kitu, maana anakimbia tu kabisa huku anapanda. Na hapo master alistuka kidogo. Huyu kijana ana kitu cha ziada, sio bure. Tuenee makini sana na atakuja kuwa msaada sana katika siku za baadaye. Aliongea master kwa kuongea na msaidizi wake. Sio anatumia nguvu za giza huyu mkuu? Maana hapana, atakuwa kijana wa ajabu sana. Hakuna mtu aliyewahi kufanya hivi ujue. Aliongea Kioto ambaye alikuwa na master msaidizi.
Nataka utambue kitu kimoja katika dunia hii. Kuna nguvu za giza halafu kuna kipawa mtu ambacho anazaliwa nacho. Yaani anakuwa na nguvu za ajabu tu. Hizo nguvu za ajabu huwapata watu wachache sana katika maisha haya. Sasa huyu kijana anazo. Mimi nitamfundisha namna ya kuzitumia, sio kila muda tu ni kuzitumia nguvu hizi. Aliongea master. Du, sawa, maana sasa hapa kila mwanafunzi atapata hofu na kumuogopa. Ila wewe umejuaje kwamba ana nguvu za ajabu kijana huyu? Aliuliza Kuota. Nilitambua siku ya kukaribisha pale. Wenzake walipokuwa wanampiga pale ndo nilipogundua. Kwa sababu wewe hukuona alivyokuwa anawarudishia kwa kupambana, na pale ndo maana niliwahi kuwastopisha kusema inatosha, kwa sababu angekasirika basi pale tungezika watu. Aliongea master ambaye umri wake ulikuwa mkubwa kidogo na anaonekana kujua mambo mengi sana. Sawa mkuu, tuendelee na programu zetu, aliongea Kuota. Kwa Jaji Kaunda naye akiwa na vijana wake, niambieni, mbona mmekuja mikono mitupu ili hali niliwatuma nini? Aliongea kwa kufoka sana Jaji Kaunde. Baba, tumefika hadi kwenye familia yake ilipokuwa inakaa. Hatukukuta mtu zaidi ya kuambiwa wamehama siku 3 zilizopita. Inaonyesha kijana huyu alijipanga kufanya hivi. Aliongea Tasi kwa heshima sana. Basi, huyu kijana hayupo peke yake, kuna mtu yupo nyuma yake. Tena anaonekana ananijua vizuri sana. Sasa inabidi tumsake kimya kimya ili kujua wapi yupo, na tumbananishe ili kujua anaagizwa na nani. Aliongea kwa kutoa amri Jaji Kaunde. Hilo baba niachie mimi na Kayusi tutalishughulikia haraka sana, alijibu Tasi. Kila mmoja arudi kwenye kazi yake, sitaki kuona mtu hapa, aliongea Jaji Kaunde ambaye alichoka sana na kuona kila alipangalo linashindikana. Baada ya miezi 4 kupita sasa, ambapo Waziri Kiasi aliweza kupita na kuwa rais. Familia yake ilihamia Ikulu na kuanza maisha mapya ya furaha na amani. Naamini ndoto yangu imetimia sasa, ni mwendo wa kula raha tu jamani, aliongea Rais Kiasi ambaye alikuwa na familia yake mezani. Baba, unajua hata bado siamini kama na mimi maisha yangu yamebadilika sasa hivi naitwa mtoto wa rais. Aliongea kwa furaha sana Nafesi. Na kweli mwanangu, inaonekana wewe ni mtoto mwenye bahati sana, kwa sababu bado kidogo tu utolewe na mtoto wa rais. Aliongea mama Nafesi naye kwa furaha sana. Du, kweli nina bahati hiyo. Ila baba, Apro yuko wapi? Maana ni muda sasa sijui alipo wala kusikia sikia alipo. Aliuliza Nafesi huku akiwa makini kumtazama baba yake usoni. Yuko mbali sana na huko kawa mtu hatari sana, ila nahisi kwenye ndoa yako ya kesho kutwa atakuwepo, alijibu Rais Kiasi. Hata sijui nitamwangalia vipi usoni, maana alinipenda kweli, ila mimi sikumpenda bana. Hilo ndo atalijua kesho kutwa nitakapokuwa naolewa, aliongea Nafesi kwa upole. Mpaka sasa hivi nadhani bado tu anakukumbuka kwa ajili ya kukuoa wewe? Hapana, atakuwa hana hata hisia na wewe kabisa, aliongea Rais Kiasi kwa kumweka sawa binti yake. Na ni kweli, maana nasikia jeshini huko hakuna kuweka hisia mbele zaidi ya mafunzo. Hivyo na imani atakuja kuwa mlinzi bora wa baba yako, aliongea mama Nafesi naye. Sawa, nimewaelewa, ngoja nikapumzike, aliongea Nafesi huku akiondoka pale sebleni. Kuwa makini na binti yako, maana si unatambua kule tunapata nini? Hivyo asije kugairisha tena ndoa hiyo. Sawa? Aliongea Rais Kiasi kwa kumwelekeza mkewe. Usijali, hiyo kazi niachie mimi tu, maana hatuwezi kukosa vitu vya thamani kisa mtu mmoja, aliongea mama yake na Nafesi. Tukirudi upande wa Jaji Kaunde, nadhani mnatambua ni lini siku ya harusi ya mtoto wa rais, si ndio? Aliuliza vijana wake Jaji Kaunde. Ndio mkuu, tunatambua, alijibu Kayusi kwa niaba ya wenzake. Sasa nahitaji siku ya harusi mkatie kitumbua mchanga mpaka watambue mimi ni nani na sio wa kuchezewa chezewa, aliongea Jaji Kaunde. Nadhani mkuu, hilo limeisha tayari, mikakati inaanza sasa hivi, jinsi tutakavyoingia na kutoka, maana ulinzi lazima utakuwa mkali, aliongea Kayusi. Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe, ni mtu mwenye mahesabu sana na huwa hukurupuki katika mission zako, aliongea Jaji Kaunde huku akiwa anatabasamu. Niamini mimi mkuu, kazi imekwisha tayari hii, aliongea Kayusi kwa heshima sana. Kwa Apro sasa alikuwa kakamilika kila kona, yuko fiti kweli kweli. Siku hiyo alikuwa kakana na Weri ili kumwaga, maana ndo alikuwa mtu wa karibu sana kwake na kumpa msaada pia. Naogopa hata kukwambia, yani sijui nianzie wapi, aliongea Apro kwa upole sana. Unaogopa nini? Hebu niambie bana, kuwa free kabisa, aliongea na Weri huku akitabasamu kwa aibu.
Huku mawazo yake yakimpelekea kuwa April leo anataka kumwambia mambo ya mapenzi. Du, sawa, ila nimekuita mbali huku kabisa kukwambia mimi kesho nitaondoka hapa na kurudi Tanzania nyumbani. Maana kilichonileta tayari nimeshamaliza. Aliongea kwa upole April, ambapo alimfanya Naweri kustuka sana huku akiwa katoa macho kwa mshangao, huku machozi yakianza kumtoka. Ni kweli usemacho April au unanitania? Kwa hiyo ndio umeamua kuniacha bila kuniambia chochote jamani? Aliongea Naweri maneno kama mtu ambaye kachanganyikiwa. Ndio maana nilikuwa naona ugumu kukwambia tangu wiki iliyopita kwamba nitaondoka, maana nilikuwa najua utaumia sana. Aliongea April huku akimfuta machozi mtoto wa kike. Hapana, usinifanyie hivyo April, mbona nilianza kukuweka kwenye moyo wangu, sasa mimi nitaishi vipi? Upendo tayari ulishahamia kwako jamani. Aliongea Naweri huku akiwa analia sana. April yeye alimkumbatia tu huku akimtuliza Naweri. Je, nini kitaendelea? Tafadhali endelea kuwa nami hapa Simulizi Mix ili kuweza kupata mwendelezo wa simulizi hii. Mbali na simulizi hii, zipo simulizi mbalimbali ambazo zinakuwa uploaded katika chaneli yetu. Na kama bado haujasubscribe mpenzi msikilizaji, basi usisite kufanya hivyo. Pia unaweza kulike, kushare na hata kucomment katika simulizi zetu. Tafadhali endelea kuwa nasi upate burudani na kujifunza zaidi kupitia simulizi hizi. Asante na karibu. Kwaheri.